Wamelowa.
Wameloaje? Kwanza wamekataa basi lenu.
Uoga, uoga.
Eh? Uoga nini wanaogopa?
Wanaogopa ndio. Wewe unakataaje chakula cha mwenyeji wako? Sisi ndio wenyeji. Na sheria zinasema lazima tuwaandalie chakula, mahala pa kulala, usafiri na mengine madogo madogo. Sasa tumeandaa vyote, wewe unakataa, maana yake nini?
Kuna yale yalotokea kwa Rivers, labda ndio maana wameogopa.
Nini ilitokea kwa Rivers?
Rivers walisema wameibiwa dola 5,000, pia wamepuliziwa dawa.
Ulikuwepo?
Ah, wao ndio
Wewe ulishuhudia?
wamesema.
Walisema wapi? Mimi sijui kama walisema.
Nyinyi si mmepigwa faini, unakumbuka? Milioni 83 kwa sababu ya Rivers.
Ndio tumepigwa faini. Ndio, kwa sababu watu waliwasha mafataki ndani.
Sio hilo tu.
Ni hilo.
Lakini Marumo wanaonekana wanadharau sana. Wamesema yani mechi kwao.
Hapana, hapana, sio dharau. Unajua kuna maneno ya kujimwambafai. Ngoja nikwambie kitu. Mbwa mwenyeji, mbwa mgeni huwaga na ukunja mkia, akiwa nyumbani kwake ndo anaunyoosha. Maana yake ni kwamba hawa wamekuja wamekunja mkia, lakini huku wanabweka kwamba labda Yanga sijui nini, wanatuchukulia poa. Na pengine haka karekodi ambako wamekapata kanataka kuwapa kiburi, lakini sio kwa Yanga hii ambayo imetengenezwa, sio kwa Yanga hii ambayo ina wachezaji ambao wanapata mshahara kwa wakati, wanapata bonus kwa wakati. Sijui umenielewa vizuri?
Hapo hapo kwenye mshahara kwa wakati na bonus kwa wakati unamaanisha nini?
Basi wewe unafanya kazi ya wapi JR? Si unalipwa kwa wakati?
Aha.
Maana yake nini? Si unafanya kazi?
Ndio.
Sasa
Au umesikia kwa siku kutokana na mtaa?
mimi sijaongelea mtu. Mimi nimejiongelea mwenyewe, sijamuongelea mtu. Kwa maana hiyo kwamba juhudi za wachezaji, no, juhudi za viongozi wangu, viongozi wetu wa klabu ndo zinaleta matokeo, kwa sababu wanajua namna ya kuweza kuwatreat na kuwahandle wachezaji wetu. Kwa na wachezaji wetu wanavyopata ile treatment, wanavyokuwa wanavyowahandle, inawafanya waweze kupambana ndani ya dakika 90 kuhakikisha wanatupatia kile tunachokitaka sisi kama mashabiki.
Mtani wako msimu huu umemwona.
Achana na mambo ya mtani, wewe tuongelee jambo la leo.
Lakini na yeye lazima leo ataangalia mechi.
Achana na mambo hayo, wewe tuongelee jambo la leo.
Jambo la
Sasa wewe jambo la leo, jambo kubwa la kitaifa, jambo la Watanzania wote, wewe unataka kulibezi upande mmoja. Kwa nini?
si lazima tubaki.
Hapana, ubalance nini? Kabalance huko kwao, sio hapa. Ni sawasawa na wewe unakula nyama alafu unaleta maharage unachanganya. Maana yake nini?
Kwa hiyo Simba maharage.
Wewe dada, wewe una matatizo sana. Tuongelee mambo ya leo, ya wengine sitaki kusikia. Yeah.
Haya, sawa sawa. Tuendelee.
Ndio.
Marumo Gallants wana rekodi nzuri sana kuwafunga watu hata nyumbani kwao.
Ndio.
Nyinyi leo mmejipangaje kama
Na sisi tumejipanga kutokana na rekodi yao. Rekodi yao ni nzuri ambayo hatutakiwi kuibeza. Na naamini wamejiandaa. Lakini vile vile unapoiangalia rekodi yao, angalia na rekodi yetu pia. Na sisi tuna rekodi nzuri ambayo ni nzuri kuliko ya kwao. Alafu sasa hivi tumeshakuwa na experience, tumeshakuwa na uzoefu kwenye haya mashindano. Na huyu Marumo kama alivyokuja ataondoka hivyo hivyo, hatoambulia chochote hapa.
hata ambulia
Na hapa ndo sehemu pekee ambayo tunatakiwa tuwe na uhakika wa kuweza kuvuka, wa kuweza kufika fainali, maana leo ndio fainali.
leo ndo fainali.
Leo ndo ukipenya hapa basi unacheza fainali. Sijui umenielewa?
Kwao
Nakwambieje, ukipenya sasa, mfano ukimla mtu goli 3 hapa, kule kwao unaenda kushambulia unapaki, unashambulia unapaki, dakika 90 zimeisha, nani anakwenda fainali?
historia inasemaje kwamba Marumo kuwafunga mbili kwako na wao kwao wanakufunga mbili.
Sio Yanga hii. Sio Yanga hii.
Hii Yanga ina nini?
Hii Yanga mama ina kila kigezo ambacho kwanza wana spirit. Hicho tu ni kikubwa sana kuliko vitu vingine. Spirit ni kikubwa sana.
Ukimzungumzia Nabi ni kocha wa aina gani kwanza?
Nabi, mimi sina vyeti vya kumzungumzia Nabi. Nabi ana akili nyingi sana. Na ili umzungumzie Nabi unatakiwa uwe na uwe na degree za kutosha. Tena usisomee Tanzania, usomee Cuba, ndio unaweza ukamuelewa. Huyu jamaa kama ulitazama mechi ya Rivers na Yanga hapa, si ndio? Alijua hapa ni lazima tupenye.
Hivyo nachezesha mfumo wa tofauti kabisa. Japo watu waliona kama masiara humu ndani, mwisho wa siku tukatoka nunge nunge. Nunge nunge maana yake ni nini? Maana yake ni kuto kuwapatia wapinzani ambao tunakwenda kukutana nao nusu fainali ambayo ni leo. Sasa wale pengine wataibeza ile mechi ya wakati ule wakihisi kwamba hawa hawana kitu wakiwa nyumbani kwao. Sasa kwa sababu tunaitaka fainali hapa, hawa ndo nakwenda kuwafanyia ubakaji.
Okay.
Kipigo ninachokwenda kumpiga hapa na kuhakikishia si chini ya goli 3.
Marumo Gallants wa kutoka, lakini kocha wao inasemekana alishawahi kupitia baadhi ya timu hapa.
Huyu hapa. Huyu hapa, huyu hapa. Mimi sijui, kwanza simjui yule kocha wao.
Kila.
Simjui.
Umjui? Lakini nimesikia mmoja kati ya mchezaji wa Marumo anasema akiangalia wachezaji wa Yanga ni wa kawaida sana kwake.
Mdomo unaponza.
Mdomo unaponza.
Yeah.
Kila kitu kwa nini?
Hivi wewe una mtu kama Morocco. Morocco ashikiki, kila mtu aliona alichokifanya Nigeria. Si ndio? Unakuja kumbeza mchezaji kama Mayele. Una beki kama nani Bakari Nondo. Una screen protector huku kama nani Diarra nyuma. Alafu hapa mbele una Msonda sijui una nani una nani una mwaga maji Lomalisa. My friend, tuwe na hekima. Maneno tunayoyatamka tuyachunguze kwanza. Na hicho hicho walichokisema ndo kitawaponza hapa. Umeona Yanga wameongea? Umeona kelele nyingi kama mechi zilizopita? Kimya. Na wanasema Kobe, ukimwona Kobe ameinama ujue anatunga sheria. Na tutakacho kwenda kuwafanyia hawa, wallahi, utaniambia.